Ilikuwa kwenye nyumba katikati ya makazi ya watu. Ni kwamba majira ya saa 8:30 hivi leo tulipokea taarifa kwamba eneo la Mafisa kuna tukio la moto, kwamba mitungi ya gesi inalipuka na moto umekwisha anza kuwaka kwenye nyumba ambayo iko katikati ya makazi ya watu. Baada ya kupata taarifa hizo, mara moja tulituma askari wetu kwa ajili ya kufanya crowd control kwenye eneo hilo na kwa ajili ya kufanya ulinzi katika eneo hilo ambalo kama mnavyofahamu ni eneo lenye makazi ambalo liko katikati ya makazi ya watu. Baada ya askari wetu kufika, ni kweli walikuta moto huo umekwisha anza kuwaka, na wakati huo watu walikuwa ni wengi sana. Kuna makundi ya watu ambao walikuwa wamekusanyika katika eneo hilo wakiwa wanashangaa ule moto, lakini makundi ya watu wengine walikuwa wanakimbia kutoka kwenye ile eneo, lakini baadhi yao wachache ambao si waaminifu walikuwa wamejipanga pia kwa ajili ya kufanya vitendo vya kihalifu. Sasa askari wetu ambao walikuwa ni wengi wa kutosha, baada ya kufika kwenye ile eneo, kazi yao ya kwanza ilikuwa ni kuokoa watu ambao walikuwa kwenye ile nyumba ambapo ule moto ulikuwa unawaka. Kazi ile ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Wale watu wote waliokuwa humo ndani wameweza kutoka salama salimini. Lakini kazi ya pili ikawa ni kuokoa watu ambao walikuwa jirani na ile nyumba wasiweze kupata madhara makubwa na ya huo moto. Kazi hiyo pia imefanyika kwa mafanikio makubwa kwa sababu wote jeshi la polisi tumefanikiwa kuwaweka mbali kabisa na ile eneo la moto kiasi kwamba hakuna mtu ambaye aliweza kudhurika na ule moto. Kazi ya tatu ambayo ilikuwa ni kubwa ilikuwa ni kuwadhibiti baadhi ya watu ambao walitaka kufanya vitendo vya kihalifu. Kama mnavyofahamu, moto umetokea katika maeneo ambapo kuna nyumba za watu wengi wanaishi mahala hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walitaka kufanya uporaji. Jeshi letu la polisi lenye askari makini wameweza kabisa kulinda mali za watu katika hizo nyumba katika kipindi chote ambacho jeshi la zimamoto na uokoaji walikuwa wanafanya kazi ya kuuzima ule moto. Ule moto mpaka tunatoka kwenye eneo la tukio kuja hapa hospitali ulikuwa umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Katika hilo tukio wapo baadhi ya watu ambao wamepata majeraha. Kuna waandishi wa habari watatu ambao wameumia, wameungua na moto katika harakati za kupata picha nzuri, wakajikuta wameungua, wamelipukiwa na moto kwenye mikono na kupata majeraha mikononi, na mmoja amepata majeraha usoni. Nimetoka kuwaangalia hospitali waandishi wa habari hao, hali zao si mbaya kwa jinsi ambavyo tumewaona, madaktari wanahangaika kuwapa tiba ambayo ni nzuri. Tuna imani kwamba Mungu atawajalia watakuwa salama kwa sababu hawajaumia kwa kiasi kikubwa. Lakini katika harakati za kukimbia huo moto pia yuko mwanamama mmoja ambaye amekatwa na bati katika paji la uso, naye si jeraha kubwa, naye amekwenda kutibiwa hospitali, hali yake ni nzuri. Tunaendelea kufuatilia, kuna ambao wamepata mistuko ya hapa na pale, lakini taarifa nazoendelea kuzipata kutoka kwenye eneo la tukio kupitia askari wetu ambao wako hapo ni kwamba watu wote sasa hivi wamerejea katika hali ya kawaida na hali zao ni nzuri. Chanzo cha huo moto bado kinachunguzwa, lakini taarifa za awali ambazo tunazo ni kwamba eneo hilo lilikuwa limehifadhiwa, nyumba hiyo ilikuwa imehifadhiwa.